Ndugu zangu mnaosikiliza, rafiki zangu nyinyi nyote. Kwa hivyo ni vizuri kwamba niwafundishe kwamba hatuwezi hudumu katika maagano yote mawili, na kwa sababu kuna agano la kwanza ambalo ni lile Mungu alilompa Musa ambaye alikuwa ni kiongozi wa wana wa Israeli pale mlima Sinai. Na kuna agano jingine jipya ambaye Kristo Yesu ndiye mpatanishi wa hilo agano. Kwa hivyo tunaangalia kwamba Mose alisema kwamba Bwana Mungu atawainulia nabii kama mimi kutoka miongoni mwa ndugu zenu, na huyo kila kitu atakachowaambia mnastahili kusikiza na kufuata kila kitu atakachowaambia. Kwa hivyo tunaona wakati wa Yesu, Kristo Yesu akiwa mpatanishi wa agano jipya, kila mmoja anafaa kufuata Kristo Yesu kwa sababu Kristo Yesu ndiye tunaye peke yake wakati huu. Na kwa sababu nasema hivyo, kwa sababu wakati huu ni wakati wa Yesu, sio wa Musa. Kwa sababu tunaona katika kitabu cha Waibrania 3, ukisoma kutoka mstari wa kwanza utaona kwamba Musa ni mdogo, Yesu ni mkubwa. Yaani Kristo anastahili heshima kubwa kuliko Mose. Kwa hivyo, kwa sababu Mose alikuwa anatuonyesha tufuate ule kiongozi ambaye ni Yesu mwenyewe peke yake. Kwa hivyo hatuwezi hudumu katika maagano yote mawili. Hatuwezi kuwa wa Musa tena tuwe wa Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima tuwe katika njia moja ambaye ni Kristo, njia ya utakatifu ambaye ni Kristo Yesu. Kwa sababu Kristo ndiye mwisho wa sheria, yeye ndio mwisho wa manabii wote, yeye ndio mwisho wa kila kitu. Kwa hivyo macho yote, kila kitu chochote kinamtazama yeye, kwa sababu yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye anaokoa. Kwa hivyo wakati huu hatuwezi endelea kuhudumu katika ile sheria ya Mose, kwa sababu wakati huu ni wa Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo tukiangalia katika kitabu cha Wakorinto wa pili 3, tusome mstari wa 6 na wa 7, ambapo maandiko inasema hivi: ndiye alituwezesha sisi kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, mbali wa Roho, kwa kuwa andiko huua, mbali Roho hutia uzima. Basi ilikuwa ile huduma iliyoleta mauti iliandikwa kwa herufi juu ya jiwe, ilikuja kwa utukufu, hata Waisraeli wakawa hawawezi kuutazama uso wa Mose kwa sababu ya ule utukufu wake, ingawa ulikuwa wa kufifia. Je, huduma ya Roho haitakuwa na utukufu zaidi? Kwa hivyo, baada ya Kristo kuja kutuosha na kututakasa kwa wale walioamini na bado kwa wale wanaoamini wakati huu wanaposikiza Injili ya kweli na kuamini Kristo Yesu. Kwa hivyo hawa wanafanywa kuhudumu katika agano jipya, si waandiko lile ambalo Mungu aliandika juu ya jiwe kutumia kidole chake. Hapana. Saa hizi tunaenda katika njia ya Roho, si njia ya zile sheria za Mose. Hapana. Hizo sheria za Mose zilikuwa ni sheria tu, zilikuwa zinaongoza taifa la Israeli peke yake na zile kabila 12. Kwa hivyo wakati wa Yesu tunamfuata Yesu, tunahudumu katika agano jipya. Hatuwezi hudumu katika maagano yote mawili. Hapana. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Warumi cha Waibrania, kitabu cha Waibrania 10 mstari wa 9, ningeomba tusome huo mstari wa Waibrania 10 mstari wa 9, ambapo maandiko yanasema hivi, mstari wa 9 ambao unasema, kisha akasema, mimi hapa nimekuja kufanya mapenzi yako, aondoa lile agano la kwanza ili kuimarisha la pili. Kwa hivyo lile agano la kwanza liliondolewa, haliwezi kufanya kazi wakati huu, hakuna mtu yote anaweza kulifuata hilo agano. Mtu yote akilifuata hawezi hakahesabiwa haki, kwa sababu haki imedhihirishwa pasipo sheria. Kwa hivyo hatuwezi hudumu katika sheria ya Musa, hatuwezi hudumu katika maagano yote mawili. Kwa hivyo rafiki yangu unayenisikiliza, mimi nakushauri tu kwamba saa hii ni wakati wa Yesu.
Musa yeye alikuwa anawaambia wana wa Israeli wamsikize Kristo Yesu atakayekuja. Hata Yohana alipokuja alisema mimi nabatiza tu kwa maji, lakini yule atakayekuja atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa kwa hivyo kama wewe unabatizwa ndani ya maji hadi wakati huu Yesu bado yupo, wewe unakosea. Wewe una kasoro mahali fulani, kwa sababu Kristo mwenyewe ashaingia, yuko. Sasa ni kipi kinafanya wewe ufuate mambo ya manabii na Kristo ndiyo mwisho wa sheria kulingana na kitabu cha Warumi 10 mstari wa 4. Kristo ndiyo mwisho. Kristo ndiye mwisho wa kila kitu. Kwa hivyo hakuna nabii atakayetokea aseme yeye ni mkuu kuliko Yesu. Hakuna. Tunaye Yesu peke yake. Kwa hivyo kila macho, kila ulimi inafaa kufanya nini? Inafaa kukiri kwamba Yesu Kristo nani? Ni Bwana. Kwa hivyo hatuwezi hudumu katika sheria, hatuwezi kuwa wa Musa, sisi tunafanywa kuwa wana wa Mungu kupitia Kristo Yesu, kwa kumwamini Kristo Yesu. Kristo Yesu ndiye njia, yeye ndiye anatufikisha kwa Baba yetu. Kwa hivyo hatuwezi hudumu katika maagano yote mawili, haiwezekani, na hakuna andiko linalothibitisha hilo jambo. Kwa hivyo tukisoma katika kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 20, kitabu cha Ezekieli 20, tusome mstari wa 25. Ezekieli 20 mstari wa 25, ambapo maandiko inatueleza hivi kwamba 20 25, ambapo maandiko inatueleza hivi: pia niliwaacha wafuate amri ambazo hazikuwa nzuri na sheria ambazo mtu hawezi kuishi kwa hizo sheria. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote anaweza ishi katika hiyo sheria ya Mose aliyopewa, kwa sababu hizo sheria zilikuwa ni ngumu kuzifuata. Kwa hivyo huwezi hesabiwa haki kabisa, huwezi ingia katika ufalme wa Mungu kwa kushika sheria. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba tunahudumu katika Agano Jipya, na Agano Jipya ni Kristo Yesu. Damu ya Yesu Kristo ndiyo Agano Jipya. Agano Jipya sio vitabu za Mathayo, kitabu cha Luka, kitabu cha Marko, hapana. Kitabu cha Wakorinto, hapana. Hizo ni barua tu Paulo alizikuwa anaziandika, na hayo ni majina tu yaliyotumiwa wakati huo, lakini hawakuwa agano. Agano ni Kristo Yesu. Damu ya Yesu Kristo inao kutakasa na bado inaendelea kutakasa kila mmoja anayemwamini, na kunyuziwa damu katika roho yake na kuoshwa kwa maji safi katika mwili wake kulingana na kitabu cha Waibrania 10 mstari wa 22. Kwa hivyo Kristo Yesu ndiyo agano jipya. Tunahudumu katika agano jipya na tunahudumu katika Kristo Yesu, sio Musa, si ile sheria, hapana. Kristo Yesu ndiye njia na kweli. Kwa hivyo ukifuata sheria ya Mose na katika wakati huu ukituambia kwamba wewe eti lazima ushike sijui sabato sijui nini, wewe utakuwa uko na kasoro. Kwa hivyo mafundisho haya yanakurekebisha ndugu yangu. Rafiki yangu popote ulipo, sheria ya Musa haifanyi kazi katika siku hizi za Yesu Kristo. Kwa hivyo tuko na sheria mpya ambayo ni sheria ya Roho, ambayo ni ya Kristo Yesu peke yake. Kwa hivyo asanteni sana rafiki zangu, kila mmoja ufuatilie mafundisho na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe na kila mmoja atakayeamini na kila mmoja atakayefuatilia mafundisho haya. Asanteni sana